Mbunge wa Embakasi Ferdinand Waititu alijiwasilisha mahakamani mapema asubuhi baada ya mahakama kuu kumwagiza kufanya hivyo, la sivyo atiwe mbaroni. Hii ikiwa baada ya ombi lake la kuzuia kukamatwa na kushtakiwa kwake kuhusiana na matamshi ya uchochezi kutupiliwa mbali. Waititu alikabiliwa na mashtaka mawili, la kwanza likiwa lile la kutoa matamshi ya uchochezi katika eneo la Kayole, huku la pili likiwa kutoa matamshi ya chuki, madai ambayo alikanusha yote na kuomba mahakama imwachilie kwa dhamana.
The accused person has not been arrested. That is a fact.
Nao mawakili wake Cliff Ombeta na Evans Ondieki wakisisitiza kwamba ni haki ya Waititu kuachiliwa kwa dhamana. Hata hivyo, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kupitia wakili Lilian Obuo ilipinga ombi hilo na kumtaka Waititu azuiliwe angalau kwa saa 48. Wakili huyo akieleza mahakama kuwa Waititu ni mvunjaji sheria wa mara kwa mara na hafai kuachiliwa huru, kwani kuna kesi nyingine ya uchochezi ambayo bado iko mahakamani. Mbali na hayo, afisi hiyo ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ilisema kwamba huenda ikamwongezea mashtaka zaidi Waititu, kwani kisa alichohusishwa nacho kilisababisha maafa na uharibifu wa mali.
Two persons were murdered as a result of these utterances.
Vilevile alisema kuwa anahitaji muda huo wa saa 48 ili kuandikisha taarifa ya Waititu na kuchukua alama zake za vidole. Hivyo ombi lake Waititu alikufaulu, kwani hakimu mkuu mwandamizi Paul Biwott aliagiza kwamba azuiliwe rumande hadi kesho.
You're basically telling me I give you another date.
Hata hivyo, masaibu ya Waititu hayakuishia hapo. Kushtakiwa kwake kulisadifiana na kesi nyingine iliyoko katika mahakama kuu ambapo Jaji Isaac Lenaola alikuwa amemwagiza kufika mbele yake hii leo.
You're in handcuffs. That is sufficient for me to exercise discretion.
Kwenye kesi hiyo, Jaji Lenaola alikuwa ametoa agizo la muda la kusimamisha kesi nyingine ya uchochezi dhidi ya Waititu. Hata hivyo, kufuatia mashtaka mapya yanayomkabili Waititu, jaji huyo hakuwa na budi ila kuondoa agizo hilo na kuiruhusu mahakama ya hakimu kuendelea na kesi hiyo ya uchochezi dhidi ya Waititu. Kwa sasa mbunge huyo hana budi ila kusalia kizuizini hadi kesho, wakati ambapo mahakama itaamua iwapo ataachiliwa kwa dhamana au la. Janet Chapia, Citizen Nipashe, Nairobi.